Hello, this is Frank Chachafeee. You can call me Frank, you can call me Chacha. I'm here today to speak with you guys. Kuna story hapa mavijana tunapitia siku hizi sana. Kama tunaweza itatua kiurahisi, it's just easy and simple that kujielewa, who are you, what do you want in life, unataka kufanya nini, unataka kufanikishaje, unataka kufaulu aje kimaisha, labda wewe peke yako ama wewe na mtu mwingine ama wewe na mpenzi wako. Sana sana hapo kwa mpenzi ndo nataka niongelelee sana. Imekuwa tofauti sana siku hizi, tunapitia ma challenges mob, hizo ma dating, ma relationship. Imekuwa like siku hizi ni mtindo tu kuvunjika kwa dakika tu, kwa masaa, kila siku zinavunjika, tunaziona hadi kwa mitandao vile tuna heartbreakika, vile wasee wanajiua. So ni kitu hizi ukishajielewa, ukishajua kile unataka. So hii story ya relationship, hii story ya dating, story ya marriage, story ya kupendana, hii hiyo yote nimetaja ni kitu moja tu, the same. Nategemea vile utaiweka kitofauti aje. So nataka kusema hivi, tumekuwa tukidate, like unapata me I'm dating today, nimepata mrembo, tumejuana nini, tumeanza kudate, tumesonga songa kidogo tu, mwezi, miezi mbili tatu, mwaka inaisha. So usicheze na mwaka moja, si kitu rahisi kuvumiliana na mtu. Na katika ile mwaka ikienda kuisha mkidate, si ati ni soft tu mnapendana, lazima mmoja atakwaza mwingine, lazima vitu different zita happen kwa ile relationship. Each and every day unapata kuna kakosa tu kadogo kanaapia, labda nikasirike ama yeye akasirike tu, so ndo tuweze kupenya hapo mbele, tuzidi kusonga na life. So unapata vitu kama hizo, some of us we don't understand, we take it as in a big deal. Okay, inategemea, as I said there before, vile unataka kuwa in future ama vile unataka kukua na unataka pia kukua na nani. So kuna ile date yeah, we are just dating for fun, we are dating to help each other, we are dating kimaisha, yani tuanze like tuko na future, tunapanga maisha, tunapanga life. So hiyo ya kupanga life sana ndo nataka niingililie sana, juu unapata some of us tunapoteza wale watu kabisa they chosen to be on our side, they chosen, they are the, ni wale like ni umbavu huo umbavu wangu sasa wa kweli, tunawapoteza tu kwa kutokujua. Hii story ina come up na like leo nimepata dem, tumedate mwaka na imeisha, mwaka ingine imeisha, we are just dating like ile tu kidogo kidogo nimemuintroduce kwa friends, kwa relatives, kwa madhe, buda, auntie, uncle, hivyo. So unapata vitu zinatokea huko hivyo kwa kutokutarajia. Kitu inakuja ina happen, huyu mtu mnaachana na ni mtu ulikuwa umepanga future na yeye, ni mtu mlikuwa mmebonga kabisa, like mmeelewana, mmeingiana kabisa ki characters and everything, mko sawa, na just a minor thing from nowhere inaingilia tu pale, unapata leo niko frank tu, mdemu wangu amenitoka na amenitoka hivyo. So painful. Inakuja in this way, tunakosa kuelewa one, kama ni dem, nimepatana na dem na simtimizii mahitaji yake vizuri, ama kwa yale makosa madogo tunapitana. Okay, mtu mmekaa na yeye over 2 years ama over 1 year, Hawezi niambia atakuwa tu amevumilia juu kuna mahitaji utimizi vizuri. So kama mmevumiliana up to there, ushajua the way ya kumwin na ashajua the way ya kuniwin mimi. Ina maana kuwa imehappen kitu imefanya mtengane leo. So ni ile kitu hajaijua ama ni ile kitu amefanya, amejaribu kuicontrol ama tumefanya kuisolve since the time tulijuana na imeshindikana. Which is some things that happened ni vitu zenyewe tunaweza control. Like tukiingia story na cheating, kama umepata dem na kama niko na dem na the time nimempata sikuwa na dem mwingine na akakuwa serious, she's the one.
Merudi.
So ina maana kuwa naweza rekebisha makosa madogo madogo, like kucheza msee. Ile time naweza pata tuna date na yeye na nimeanza kuwanyahanya, nimeanza la mara niko na yeye, mara niko na mtu mwingine. Hiyo story ndo inatuumiza sana na inafika to that point of umepoteza ule mtu wako wa kweli, ule mtu ungeishi naye, ule mtu unge move far na yeye, ule mtu ungefanya vitu mob na yeye, mtu angekuwa ndo mtu wa maana kwa maisha yako. So I want to say this, Kama sisi mavijana, hii season tuko teke mbaya, yani tunakimbia zaidi ya umri wetu, tunakimbia speed, yani speed ya kimwili na roho zetu vile saa zingine tunadanganyika tu na macho. Uko na demu wako mzuri, umeishi na yeye kwa miaka 2 ama mwaka moja na nusu ama mwaka moja, umeenda umepatana na ka light skin hapo, macho imekudanganya tu, unajipata ushaanza kucheza, umeitisha namba nini nini, mambo imeenda hivyo, ukafika kule hujaitarajia, ukasahau kwamba uko na dem na date ama uko na dem kwa nyumba ama uko na mtu mko na future na yeye.
Yule Sandra.
Hii kitu inatumislead. Unapata end of the day mmekosana na mtu just juu ya messages tu za mtu mmepatana na yeye jana,
0189
na huu mtu mmeishi na yeye for a long life. So kitu kidogo tu inatumislead. Namaanisha hii story ya kucheat inatuangusha na inaturudisha nyuma.
29
Nilipenda mtu, ukapenda mtu kabisa na roho yako yote,
441.
na kwa muda tu unapata kitu inatokea, umeanza kucheat, umeanza kufanya hivi na hivi, ueleweki, sijui nini nini, kitu kidogo kidogo kidogo, na mtu amejitolea kukupenda na mtu amejitolea kuishi na wewe. Kwa ile situation mko tu mnaelewana, kosa zikitokea mna solve, lakini kitu ime happen for a long, unapata kitu ya siku moja ndo inaharibu kila kitu. Hii story na cheating, mazee niko na dem, mara niko na ka side chick, mara niko na sijui ni sugar mami, sijui nini. Hizi stories zinatupeleka vibaya. Natoa hii story kwa mavijana. Tukisha jaribu kubadilisha hii issue, we rotate the things like huyu mtu tumeanzana hivi, tumefika hapa na yeye, huyu ni mtu wa jana na naona nikianzana na yeye anaweza niangushia the other side, wacha niachane na yeye. Na uweke into your mind that we can make it, like kwa ile tulianzisha tutasonga hadi wapi? Ile mipango tulipanga na mtu wangu tutaipeleka wapi? Leo niko na dem nimeishi na yeye kwa mwaka na kitu, na leo tu ameniacha tu, leo leo tu, kwa ajili ya nini? Cheating. Hii story make sense. Ameniacha kwa ajili ya cheating. Hii cheating imeanzia like last month. Msee mwenye amenipata nikicheat naye tulianza naye last month na ameniacha. Huyu mtu, hii ni muda yote nimepoteza ya 1 year and something juu ya kitu ya siku 2, siku 3, mwezi mmoja.
Na juu ni msee amekuwa honest, ametry all the best kuwa nawe, na wewe umeamua tu kucheza kiwewe, anakuacha tu na anaondokea story roho safi. So tukiweza badilisha hii story ya cheating, mazee uko na dem 1 2 3 4, sijui ukitoka kwa Karo unaenda kwa Masi, ukitoka kwa Akinyi unaenda kwa Alima, hey, haileti shangwe. Hiyo ni life tunajaribu kuwaste our nini, future yetu tunajaribu vile imepangwa tunaipangua sasa. So namaanisha msee anafaa ku remain, akuwe mroyal, remain na dem moja. Like najua ni hard, lakini mtu anaweza jaribu. Msee anaweza try. So like me, I'm trying to do this. Nibaki tu na dem moja, at least ni make it life. Unaona? So vitu zinatumislead ni leo unaamka unafikiria Karo, leo unaamka Akinyi. Si remain na ule Karo wako wako kwa hao. At least to make it future na mtu mmoja at least mtakuwa fiti. Si kila siku unabadilisha, unapata huyu, uko na huyu, uko na huyu. End of the day ndo unapata usha lose kwa kitu umestrugglia like one year and something, unapoteza tu hivyo bure. So there tuangalie hii, turekebishe hii maboys. Nikirudi side ya madem ni the same thing tu ina happen hivyo, the same story tu ina happen. Demu ako na sponsor, demu ako na main boyfriend, ako na boy child mwingine pale kando, ako na boy wa saloon, ako na boy wa Subaru, ako na Kevo. Madem pia hii story inawahusu sana. So jali ule msee ulipatana na yeye sana wa kwanza ule, na mkakaa kwa muda mlikaa, huo mwaka mmoja sio mchezo. So kwenda kuanzia tena pale zero, okay, ni hizi, I know ni hizi kwa dem, juu unaweza approachiwa in one day na ukubali tu na ukue fiti. Lakini ule mjamaa umeacha, umempea mtihani tena. Like alikuwa ashapangia maisha, akafika to that point wameona wife, all ameona mtu they can make it together, na umeleta story tofauti. So ukishamtoka in this way, juu yeye atakuwa amejama, amekuona na sponsor, Kevo wa Subaru na nini na nini, atakutoka. Akikutoka ni hasira. Hiyo hasira kama yeye hawezi control, ama kama mwezi control mka solve things, ita remain hivyo. So yeye atarudi zero. Wewe juu ulikuwa na Kevo wa Subaru, utazidi na Kevo wa Subaru, lakini ujue Kevo wa Subaru pia yeye atakutoka hivyo. Sponsor si forever, ni just for some days tu akutoke pia. So madem pia tuangalie hii story. Wewe pia na uchali yako mnaweza make it, mpate Subaru yenu. Pia nyinyi, wewe na chali yako mnaweza kuwa sponsor to each other. Si lazima ukuwe na sponsor huko ndo ufike mahali ati oh nini ndo ushukwe ndo ukule vizuri. Ile kitu inapatikana hiyo ndo mnaridhika nayo. Na ule msee wako ile kitu ana afford anakuletea, ama ile kitu mnakutanisha pamoja kwa table, that's enough. To change hii issue ya macheating na whatever. Issue ya machali kama watatu, madem tubadilishe. Story ya maboys wengi tubadilishe. Machali, story ya mademu watatu wanne tubadilishe. Remain na dem moja, remain na chali moja. Itakuwa hard kwa wengi, but if unaweza jaribu, you can make it. Just simple and easier. Hiyo ni ukitafuta sasa life yako, future yako, ukitaka kuicreate ikuwe kitu better. Angalia maisha yako, jua unachotaka, jua unapoenda na ufanye kitu ya maana, itakusaidia baadaye.